Asante sana mjoli wangu wa nguvu kwa kuchukua fursa yako kuweza kututazama siku nyingine ya leo Wajoli TV.
Wajoli TV tuko sehemu tukufu, tuko katika
Sehemu tofauti kabisa ambapo leo tupo katika tamasha kubwa sana la Darpwamo linaloonyesha wanaokota kutoka katika mikoa mitatu, namaanisha Dar es Salaam, Pwani na Morogoro.
na Morogoro. Kama kawaida yetu tunakuletea fursa kubwa ya kuweza kutazama kongamano hili mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Ungana nasi kama mimi mjoli pekee ambaye sikupatika kulogwa, yaani mgarantia na maanisha.
Yeah, kutana na mimi Petros, the best international MC. Kwa Isaya pekee anayemfuata Yesu.
Mwanzo mpaka mwisho, ungana nasi usikose.
Stay tuned.
Kuabudiwa ni wewe tu, wakusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakupewa heshima ni wewe tu, Mungu wa miungu. Sifa, utukufu na heshima ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Bila wewe hatuwezi kitu chochote. Bila wewe upande wetu. Siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi.
Bila wewe.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Wangapi wameshindwa kusoma shule, lakini mimi.
Haleluya. Haleluya. Haleluya wanafunzi. Kijana Mkristo, kumbuka muda ni mali, hivyo angalia unavyotumia muda wako. Ni vyema utumie muda wako wa kutafuta uso wa Mungu kuliko muda mwingine wote ule. Tafuta uso wa Mungu na si vinginevyo. Ujue kwamba kumtafuta uso wa Mungu haikufanyi kutofanya kazi zingine za jamii au za shule au homework au classwork, haikuzuii, bali inakuchochea kuwa na kiu na njaa ya kufanya ile jambo unataka kufanya.
Naam, Asante sana. Tunazidi kuletea matukio mengi zaidi ambayo yanatokea katika viwanja hivi vya KKKT Ubungo. Tunakusanyia matukio mengi sana yanayotokea katika tamasha hili la DAPWAMO, na hapa nipo na wadada wa Kristo wanatoka Turiani, all the way from Turiani wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki katika tamasha zima la DAPWAMO. Labda mngejitambulisha majina yenu kuanzia huyu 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 mpaka hapa, watu wangewafahamu zaidi.
Naitwa Neema Fredrick Malisa, natokea katika shule ya sekondari ya Turiani.
Naam.
Naitwa Ana Julius, nasoma form 3, nimetokea shule ya Turiani. Naitwa Glory Constantino, ni mwenyekiti kutoka tawi la Turiani. Naitwa Rachel Casimiri, natokea tawi la Turiani.
Asante sana. Kutoka Turiani mpaka mmefika hapa, nini ambacho kimewaleta hasa? Hiyo nguvu ya kuja mpaka hapa, mkasafiri umbali mrefu kuja hapa, nini ambacho kimewasibu mpaka nyie mko mahali hapa?
Kwanza kabisa tulipata taarifa kwamba kuna Christmas and thereafter kama washiriki wa UKWATA inabidi tuje, na nahisi Roho Mtakatifu.
Na hadi gari, mpenzi mtazamaji wa Wajoli TV. Kama kawaida yetu leo tuko na baadhi ya walezi wa wilaya ya Kisarawe. Ningependa kuanza na mwalimu hapa. Unaitwa nani maybe?
Asante, naitwa Mwalimu Samson Steven Joseph.
Ningependa kuuliza swali moja. Mwitikio unauonaje wa DAPWAMO, yani kongamano hili la kidini?
Asante sana, kongamano ni zuri kama ambavyo umesema. DAPWAMO ni muunganiko wa mikoa mitatu, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, kuwakusanya wanafunzi wanaotoka katika makanisa yote ya CCT UKWATA kujifunza mambo ya kiroho, lakini vile vile na ya kimwili pia kama vijana.
Basi nashukuru.
Mwitikio ni mzuri. Asante sana.
Naam, ni katika mfululizo wa kuletea vitu vingi sana, na sasa tumefika katika eneo adimu sana na adhimu, eneo la chakula. UKWATA DAPWAMO kama kawaida yetu waga hatushindi, tuna pilau wali leo. Na nipo na wanaUKWATA nguli kutoka Morogoro Sekondari, all the way from Moroseki, si ndio? Bwana, sasa nyie mmetokea Morogoro mpaka Dar es Salaam, mmelipia nauli. Nini hasa ambacho kimewaleta hapa katika mkutano huu wa DAPWAMO?
Kilichotuleta hapa sisi ni kuja kuhudhuria mkutano huu wa DAPWAMO kama tulivyofika hapa, na sasa tumetoka katika ibada, tuko tunapata chakula.
Ndio kabisa. Na una kipi cha kuambia watu ambao wanakuwa na mwamko mdogo katika kushiriki katika matukio kama haya ya DAPWAMO?
Kwa upande wangu ningependa kuambia watamani kuja, wawe na wito wa kuja, maana huku vitu vingi vinafanyika, watu wenye vipaji wanaonyesha vipaji vyao, wanabarikiwa, watu wenye matatizo pia wanapata uponyaji.
Majina labda mmoja kujitambulisha.
Basi kama ulikuwa ujue ndo mwenyekiti wa Moroseki akiwa anaukunja kama kawaida hapa, na kwako wewe mwana UKWATA ambaye umemiss, sio usikose.
Ajitambulishe.
Hata kanoni mimi hainiangalii.
Dada yetu ajitambulishe.
DAPWAMO hatupo maskini kiasi hicho, tunakula wali hapa. Kwa the next year usikose, sawa?
Kama kawaida yetu Wajoli TV tuko tena muda huu. Tuko na baadhi ya wanaukwata walioweza kuhudhuria kongamano hili la DAPWAMO. Basi tuko na mwenyekiti, tupo na baadhi ya wenyeviti wa matawi hapa kutoka Minaki, na tupo na mlezi wetu wa Kisarawe. Baba hapa naomba jitambulishe, alafu then tutazidi kutaarifiana mengi zaidi.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Guardian Singoi, mwalimu mshauri wa wilaya ya Kisarawe, nafundisha shule ya Ulongoni Sekondari.
Labda mwalimu ungetuambia kwamba unajisikiaje kuhusiana na mwitikio huo wanaofuata kutoka katika wilaya yako ya Kisarawe, watoto wako walivyojaa kiasi hichi, nini ambacho unajisikia katika nafsi yako hivi sasa?
Kwanza najisikia furaha kubwa sana kuona mwitikio mzuri wa wanaukwata toka wilaya ya Kisarawe, lakini pia kutoka shule mbalimbali kama Minaki, Ulongoni, Juhudi, Majailave BM wako hapa. Kwa kweli mimi kama mshauri, kama mwalimu wao mlezi, najisikia furaha sana kuona wana mwitikio mzuri.
Sawa. Basi na tunaye mwenyekiti wa wilaya ya Kisarawe mahali hapa, labda angetueleza kwamba nini siri ya mafanikio mpaka kuleta timu kubwa kiasi hichi kutoka katika wilaya ya Kisarawe, mwenyekiti?
Asante. Pia vijana kwamba hakuna sehemu nyingine yoyote wanaweza kugeukia au kuikimbilia isipokuwa kwa Mungu. Na ashukuriwe Mungu kwa kuwa waliweza kuitikia wito huo, wakajua kwamba kazi ya Mungu siku zote ni kazi ya kuikimbilia, na hivyo wakajikuta wengi wao wakiwa wamejaa hapa kuweza kushare baraka ambazo tulikuwa tumekwisha kuandaliwa.
Basi asante sana, endelea kutuangalia kwa mengi zaidi kutoka katika viwanja hivi vya KKKT Ubungo DAPWAMO. Naam, asante sana mtazamaji wetu wa Wajoli TV. Kama tulivyokuahidi kwamba tupo katika mkutano wa DAPWAMO na tuna vingi sana vya kukuletea. Hapa nipo na mchungaji, lakini pia nipo na mwalimu ambao ni washiriki katika mkutano huu wa DAPWAMO. Labda mwalimu ungejitambulisha jina lako ni nani, alafu ni ungetuambia dhumuni hasa la mkutano huu wa DAPWAMO ni nini kwa wanafunzi.
Kwa kweli jina langu naitwa Mchungaji Erasto Aila, Na madhumuni makubwa ya mkutano huu ni kuwaweka wanafunzi pamoja, kupendana, kushirikiana na kujenga mahusiano mazuri katika imani ya Kikristo.
Sawa sawa. Na huku ni yeye mwalimu ambaye ametupa somo la kwanza, ndugu mtazamaji. Labda mwalimu ungetuambia jambo moja kwamba nini ambacho unakiona hasa kwa wanafunzi ambao ni wanaokuata katika swala zima la kumtumikia Mungu.
Well, namshukuru Mungu sana kwa leo kwa ajili ya wanafunzi.
Ndio.
Tujifunza kwao na nachotamani na kiu changu kwao kwa vile walivyokuwa natamani wapate zaidi. Na ndio maana tulikuwa tumejaribu kuangalia kijana Mkristo ni jinsi gani anavyotakiwa aenende. Na tumeona mambo mengi sana. Kwa hiyo kiu yangu na mimi pia natamani wanafunzi wafanikiwe sana katika mwendo wao.
Sawa sawa. Basi shukrani sana, endelea kutufuatilia katika vingi sana, tutakutana na viongozi mbalimbali kuweza kuwajua zaidi na nini ambacho wanacho kuhusiana na mkutano mzima wa Darpwamo. Mimi naitwa Peter Msele, Personal the best international MC, mfarisayo pekee NMT Yesu. Asante sana, endelea kuwa pamoja na sisi.
Hi, we are come from North Sunday Soga Secondary.